Swali langu ni dogo tu, nitaka kujua mafunzo haya yanayotolewa yanachukua muda gani?
Mafunzo haya ambayo yanatolewa kwenye chuo chetu cha St. Marcus Open School yana mihula mitatu. Kuna mtu anaweza kaamua kuchukua kozi ya miezi 3 au akaamua kuchukua kozi ya miezi 6 au mwaka mmoja. Na akichukua kozi ya mwaka mmoja inamuwezesha sasa awe na uwezo wa kwenda kupata kuendelea na masomo mengine, kwa maana ya kuendelea kupata degree pamoja na diploma.
Kuna mlemavu kiziwi, mimi ni miongoni mwao, ingawa mimi natumia hearing aid mashine kama hii. Walemavu hao hapa hawana alama, hawajulikani. Yaani ukikutana naye mlemavu kiziwi huwezi kujua kwamba huyu ni mlemavu au vipi. Walemavu hao hapa wanakuwa na gharama kubwa sana katika kuwafundisha. Gharama ya kwanza kabisa ambayo wanahitaji ni kuwa na mkalimani, kwa maana kwamba mwalimu anapokuwa anafundisha basi anakuwepo mtu kwa ajili ya kutafsiri ile lugha yako kutoka kwenye Kiswahili au Kiingereza kuipeleka kwenye Lati, ile lugha ya alama. Gharama ya pili ni vifaa vya usikivu vya kuongeza usikivu kama hichi cha kwangu kwa wale tu, lakini kwa baadhi ya watu wale viziwi ambao wanakuwa wana usikivu hafifu. Labda kwa hili kama Katonda, mmejipangaje kwa ajili ya kuandalia mazingira mazuri hawa watu viziwi?
Majina naitwa Petro Safari Mefurda, ni mwalimu wa wanafunzi wasioona, pia ni mdau wa watu wenye ulemavu kwa ujumla, bila kujali ni ulemavu wa namna gani. Kuna mjumbe mmoja aliuliza kwamba sisi tuna changamoto kubwa kwamba hatuna hawa wakalimani wa lugha ya alama, lakini pia ameenda mbali zaidi kwamba kuna hizi hearing aids ambazo zinasaidia kuongeza usikivu kwa asilimia kubwa ili mtu apate mawasiliano. Mimi kama mtaalam ambaye nipo kwenye kategoria hiyo ya masuala ya watu wenye ulemavu, kwa mchango wangu mkubwa ambao nashirikiana na mkurugenzi, niwatoe hofu kwamba hawa wahusika tutawapata, na nina marafiki zangu ambao wapo mtaani na wengine wanaendelea kujitolea kwenye maeneo mbalimbali, lakini wataalamu wa lugha alama nimesoma nao darasa moja, na hata sasa hivi leo hii mkiniagiza bwana na walete, na waleta, ni foleni kabisa, ni wengi, unaona. Kwa hiyo niwatoe hofu kwa upande wa wataalam. Tanzania yetu sasa hivi wataalam tunao wa kutosha. Ni ishu ya sisi kubuni nini kwa wakati gani na kwa malengo yapi. Na ukiachana na hilo la lugha ya alama, mimi pia ni mtaalamu wa nukta nundu. Kwa hiyo kwa wale ambao hata hawajui kusoma, labda wanataka sasa waanze A ya nukta nundu na waweze kusoma moja kwa moja, mimi nipo, ni moja wa wataalamu hao. Mwenyekiti kututembelea katika chuo cha St. Marcus alitukuta mimi na mkurugenzi. Kuna baadhi ya maeneo tuliyatembelea, nikashauri kwamba hiki kifanyiwe hivi, lakini pia mwenyekiti akashauri, na maelekezo yote tumempatia mkurugenzi na imani atayafanyia kazi kwa wakati. Kwa hiyo mimi na imani hakuna kitakachoshindikana ndugu zangu, ni kwamba tuweke malengo, tuanze safari haraka iwezekanavyo. Mimi nahisi tumechelewa. Mimi ni mpiganaji wa watu wenye ulemavu na nilichokipanga, kwa sababu hata hii kozi nilipoenda kuisomea sio kwamba nimeenda kusoma kwa bahati mbaya. Nilichokiamua ni kwamba kwa kuwa tayari nimeshapata huu ujuzi, tayari nimeshakuwa mdau wa watu wenye ulemavu na nitapigania haki ya watu ulemavu popote pale nitakapokuwa. Niko Kahama na nina imani kwa Kahama hii nitaacha alama kubwa. Nilipoingia pale St. Marcus nikaona sasa niwasiliane na uongozi. Nikaanza kumshawishi mkurugenzi kidogo kidogo kadiri siku zinavyoenda. Kumbe kwa bahati nzuri na mkurugenzi alikuwa ni mtu mwenye maono, ni mtu aliyekuwa na mipango ya kwenda mbali ya kushirikiana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nilipopeleka tu wazo langu pale, ikapata kibali cha moja kwa moja. Na kwa kuwa yeye ni mwepesi akasema, bwana, hilo si la kupepesa pepesa, si la kulipigia tarehe, tuchukue hatua ya haraka. Ndiko tulikofikia hadi leo hii, tumepata muda wa kujumuika na nyinyi hapa.